Sina kumbukumbu exactly ni mwaka gani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema maneno haya kwamba maadui wakubwa watatu wa hili taifa ni UMASKINI, UJINGA na maradhi. Sikumbuki. Lakini kwenye hii episode nataka tu discuss kwa nini hasa UMASKINI umekaa kwenye maisha ya wengi, kwa sababu kama tokea kipindi cha Mwalimu Nyerere, Nyerere alisema moja kati ya adui mkubwa wa hili taifa na kwa maisha ya watu wengi ni UMASKINI, na mpaka leo mwaka 2024 kuna watu ni maskini. Kuna watu kabisa ukiangalia maisha yao unaona way forward watakuwa maskini na wataendelea kuwa maskini. Swala msingi ambao unaweza ukajiuliza, kwa nini UMASKINI unakaa kwenye maisha ya wengi? Kwa nini watu wengi wana struggle kwenye issue ya UMASKINI? Inawezekana wewe usiwe maskini, lakini kukawa na majirani, kukawa na ndugu, kukawa na watu wengine. Kwenye hii episode tutadiscuss sababu 5 za msingi zinazosababisha watu wengi kuwa maskini kwenye maisha yao. Na mwisho tutakupa suggestion ya vitu vitatu ambavyo mtu akivifanya nina uhakika anaweza aka make major shift kwenye maisha yake kwenye hii miaka ya 2020. Sababu ya kwanza ambayo imefanya watu wengi kuwa maskini na kuendelea kuwa maskini ni kukosa right mindset, kukosa mtazamo sahihi kuhusu maisha na mafanikio. Mindset ni namna nzima ya mtu ambavyo anasoma maisha. Mindset ni jicho la ndani la kuweza kuyaona, kuyaelewa na kuyapambanua maisha. Rafiki yangu mmoja anapenda kusema kwamba maisha hayaonwi na macho haya. Maisha yanaonwa na jicho la ndani ambalo ni fikra. Kwa hiyo tunapoongelea mindset tunaongelea fikra za mtu, uwezo wa mtu kuweza kurelate na maisha, kuweza kuyaelewa maisha, vile ambavyo anaamini, vile ambavyo anafikiri, vile ambavyo anapambanua mambo. Kuna wengi kwenye hilo eneo la kufikiri, kuamini na kupambanua mambo iko kinyume. Kwa nini? Kwa sababu lazima uelewe kuna tofauti kati ya kuwa miseducated na kuwa uneducated. Uneducated ni kutopata nafasi ya kujifunza na kupata maarifa, lakini miseducated ni kufundishwa vitu ambavyo viko kinyume na kweli. Kwa sehemu kubwa duniani na hata hapa Tanzania, watu wengi wana struggle kwa kufundishwa vitu ambavyo viko kinyume na kweli. Kuna episode nimefanya, nimeongelea mambo ya civilization. Kuna kipindi ambacho watu walikuwa trained kuelewa kwamba kwenye haya maisha ili uweze kufanikiwa unahitaji kuajiriwa. Ndio maana kaa na watu wote the best na kuhakikishia, kutana na mtu ambaye hafanyi vizuri kwenye maisha, ukimuuliza atakwambia sina kazi nzuri au sina kazi ambayo inanilipa. Kwa hiyo watu wengi wanahusisha kupata fedha, kupata maisha vizuri, kufanikiwa na kupata kazi nzuri ambayo inamlipa. Well, the question is, watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha wamefanikiwa kwa sababu wameajiriwa? No. Watu wote wanaofanya vizuri kwenye maisha wanafanya vizuri kwa sababu wako na kazi ambazo zinawalipa vizuri? No. Kwa nini watu wengi wanaamini kwamba njia pekee ya kufanya maisha ya kuwa na uhakika ya kufanikiwa ni kuajiriwa? Kwa sababu that's the way wamefundishwa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa miseducated. Kuna watu wamepelekwa kuamini, kufikiri na kupambanua maisha kwa namna isiyo sahihi. Na kama mtu hajafanya jitihada za lazima za kuweza kuvunja hizo fikra, kuondoa hizo fikra na kupanda vitu ambavyo ni sahihi, vitu ambavyo ni halisi, maisha yake huyu mtu ataendelea kuwa ya hatari. Na jambo la hatari siku zote, mimi huwa napenda kusema kwa mtu ambaye ana mindset isiyo sahihi, jambo la hatari sio kwenye maisha yake yeye. Jambo la hatari ni wale watoto ambao watatokana na yeye, kwa sababu mtoto anajifunza maisha ni nini kutoka kwa wazazi wake. Na kama mtu atatokea kwenye wazazi ambao wanaamini vitu ambavyo ni uongo ndio kweli, cha kwanza watakachofanya ni kumpandikizia huo uongo kuwa kweli. Na hakuna kitu kigumu duniani kama kukichomoa kitu ambacho mtu ameaminishwa na wazazi wake, kwa sababu bondi ya mtoto na mzazi sio bondi ya kawaida, sio rahisi kuchomoa hicho kitu. So namba moja ni kwa sababu ya kukosa mindset sahihi. Sababu ya pili ni kutokuwa na kitu kinachoitwa career path. Career path au njia ya maisha. Watu wengi ukiangalia maisha yao utakuja kugundua hawana direction inayoeleweka. Yaani hakuna kitu kimoja ambacho anakifanya na maisha yake. Napoongelea kitu kimoja unachokifanya na maisha yako, siongelei kufanya kazi moja, labda kuwa mwalimu kwenye maisha yako yote. Naongelea mtu kudedicate maisha yake kwenye kusudi fulani kwenye maisha yake. Watu wengi wana shift nyingi kwenye maisha, yani wana tabia ya kutafuta kitu ambacho kinafanya vizuri ili waweze kukifanyia kazi. Wanatafuta vitu ambavyo wameaminishwa ndio sahihi, ndio vizuri ili waweze kuvifanyia kazi. Adui mkubwa wa kutengeneza career path, kutengeneza njia ya maisha ni kitu kinachoitwa good thing. Kuna kitu kinaitwa God thing, kitu cha Mungu au kusudi la Mungu. Alafu kuna kitu kinaitwa good thing, kitu kizuri. Watu wengi huwa wanajaribu kufanya maisha kwa kupitia vitu vizuri na sio kitu ambacho Mungu amekipanga ili kiweze kusimama kwenye maisha yake. Kwenye haya maisha hauwezi kupata njia ya maisha yako until umekubali kwamba Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu there is a reason kwa nini unapenda unavyovipenda, kwa nini unaweza unavyoviweza, kwa nini una nguvu kwenye maeneo ambayo una nguvu, kwa nini una upekee ambao uko nao, kwa nini una neema na upako kwenye hayo mambo ambayo wewe unayafanya kwa urahisi. Kuna sababu, na hiyo sababu Mungu ndio ambaye anaijua, kwa sababu alikuandaa kwa ajili ya kazi fulani maalum. Unapokuwa una reject mpango wa Mungu na kuanza kukimbizana na vitu ambavyo unahisi vinafanya kazi, unahisi vinaeleweka, unahisi wewe ndio ambavyo unavipenda au umeaminishwa kwamba hivyo ukivifanya utafanikiwa, unakuwa kinyume na career path na hauwezi kutengeneza njia ya maisha, na moja kwa moja unakuwa umesign deal la kuwa maskini kwenye maisha yako yote. Sababu ya tatu inayosababisha watu wengi kuwa maskini na kushindwa kabisa kutoka kwenye umaskini ni kukosa ushahidi kwamba fedha zipo, zinapatikana na zipo za kutosha huku duniani. Mimi nakumbuka moja kati ya issue ambayo nimewahi kustruggle nayo sana ni issue nzima ya kuamini kwamba duniani kuna fedha, kwa sababu nimetokea kwenye familia kama ambazo wengi wetu wametokea. Unakuta yani kuiona pesa ni issue ngumu sana. Ukiwa na hitaji lako inabidi uombe tena na tena, yani uelezee kweli kweli ndio uweze kupewa, na sio mara zote unaweza ukapewa. Unaweza ukaambiwa utakupa, afu siku ukienda kuomba unakuwa disappointed. Tumeshasikia kauli za pesa ziokotwe kwenye mti. Tumeshasikia kauli kwamba usimalize sukari, sisi ni maskini. Kwa hiyo wengi tumekuwa trained kutokea kwenye malezi na makuzi yetu kwamba pesa hakuna kwenye maisha. Kwa hiyo wengi wana struggle kuamini kwamba pesa hakuna. Sasa inabidi ukutane na mtu ambaye atakusaidia kuamini kwamba duniani fedha zipo. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa sababu alinisaidia nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ananionyesha miamala yake, namna ambavyo anafanya kazi. Akawa ananionyesha, njoo uone dogo hapa. Ananionyesha kwenye simu, na unaona muamala milioni ngapi? 70, huu 120, huu 50, huu 80. Ile ikaanza kunihubiri kitu fulani cha tofauti kwamba kama huyu mtu nakaa naye, napiga naye story, naongea naye, anakula ninachokula, anavaa nguo zinazofanana na mimi, tunaongea kitu kimoja, anacheki TV, anacheka. Huyu ni mtu kama mimi wa kawaida, anatengeneza hela kama hizi, mimi nashindweje? Kwa nini mimi nashindwa? Kwa nini mimi naona haiwezekani? Kwa hiyo ile ikanisaidia kufanya revolutionize kwenye fahamu zangu na kuona kwamba duniani pesa zipo, na ukikaa mkao sahihi unazipata, na unazipata nyingi tu za kutosha. So unatakiwa kutafuta ushahidi wa kuweza kuamini kwamba duniani pesa zipo. Kama utakutana na ushahidi utaendelea kustruggle sana, kwa sababu ndani yako Kwa sehemu kubwa, kama umetokea kwenye familia ambazo nilizotokea mimi, kwa sehemu kubwa umekuwa trained kuamini pesa hakuna. Sababu ya nne inayowafanya watu wengi kuwa maskini ni kukosa kitu kinachoitwa skill set. Skill set ni ujuzi ambao umekamilika, ujuzi ambao unamwezesha mtu kuweza kufanya kazi na kupata matokeo kwenye kitu ambacho anakifanya. Asilimia kubwa ya wengi ya watu hawana ujuzi ambao umekamilika. Unakutana na mtu ambaye ni mzuri kwenye kitu kimoja, lakini kuna vitu vingine kama saba anajua kawaida sana, wakati hivyo vitu alitakiwa kuvijua ili aweze kuwa mtu ambaye hana upinzani kwenye hilo eneo. Yeye anajua kitu kimoja, na that's a struggle, kwa sababu hautakiwi kujua sana kitu kimoja kwenye kitu chako, unatakiwa kujua almost vitu vyote, uweze kuwa master wa ile craft, master kwenye ile field. Ukipewa kazi kwenye hilo eneo unaweza ukadeliver kwa kiwango cha juu, kwa sababu unaweza kufanya hicho kitu. Ili uwe mtaalamu na uweze kupata matokeo kwenye kitu chako, unahitaji kutengeneza kati ya skills 5 hadi 7 kulingana na kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa na uwezo uliokamilika. Takupa mfano mmoja rahisi. Moja kati ya watu ambao wanafanya kitu kizuri lakini hakiwalipi ni wakulima, kwa sababu biashara ambayo ina uhakika wa kutoka mwaka wowote wakati wowote ni kilimo, kwa sababu watu kila siku wanakula. Kwa nini wakulima wengi wanafeli? Kwa sababu wako vizuri kwenye kushika jembe, kulima, kupanda, kupalilia, lakini wameshindwa kuwekeza kwenye maeneo mawili, kwenye eneo la kuwa na ujuzi wa biashara na kujua management ya fedha. Mwisho wa siku wanajiita wafanyabiashara wa kilimo, lakini deep down wafanya biashara ya kilimo. Wanachokifanya wao ni kulima na kuuza. Kuna tofauti kati ya kulima na kuuza unachokilima na kufanya biashara ya kilimo. So that's the way inafanya kazi. Lazima uwe vizuri kwenye maeneo yote, na hasa yale maeneo ambayo yanaamua hatima ni nini kwenye kitu ambacho unakifanya. Na jambo la tano na la mwisho ni kukosa tabia za kitajiri. Kuna tabia za kimaskini na kuna tabia za kitajiri. Moja kati ya tabia ya kitajiri ambayo ninaiamini sana ni kuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia na kuwa na bayana ya mambo ambayo bado hujaanza kuyaona. Maskini wengi wanafanya maisha kwenye reality, kile ambacho kinaonekana hapa sasa hizi kinashikika, kinaeleweka, lakini matajiri huwa wanatengeneza utajiri based on imani. Mtu anakuambia baada ya miaka 10 hali yangu ya maisha haitakuwa hivi ilivyo, kwa hiyo kila siku nitapambana, nitasevu, nitafanya kazi, nitauza, nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na bidii, kwa sababu napindua meza baada ya miaka 10. Imani. Kuna tabia za kitajiri na kuna tabia za kimaskini. Kama utakuwa na tabia za kitajiri utafanikiwa. Kama utakuwa na tabia za kimaskini, mwisho wa siku lazima uweze kupotea. Sasa swala msingi ambao unaweza ukaniuliza kabla sijamaliza hii session, mambo gani matatu mtu ambaye anaweza akayafanya yakamsaidia kupindua meza kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine? Jambo la kwanza, sign up kwenye program ya mentorship. Unaweza ukaja kwenye mentorship yangu ama ukaenda kwenye mentorship ya mtu yoyote yule ambaye unamwamini, lakini tafuta namna ya kupata mafunzo yaliyokamilika. Moja kati ya eneo ambalo mentorship yake iko vizuri ni shule. By the way, naposema mentorship namaanisha mafunzo ambayo utakuwa unajifunza kwa series, yani kitu fulani ambacho unafundishwa kinakupa uwezo wa kujenga akili, kujenga hisia, kujenga mtazamo, kujenga ujuzi na kujua nini cha kufanya mwisho wa siku. Shule iko strict sana na ina mfumo ambao mtu akiwa trained masomo ambayo ameyasoma shule kuyaondoa ni kazi ngumu sana, kwa sababu fuatilia mfumo wa shule ulivyokaa. Masomo ni yale yale kutoka la kwanza mpaka la saba, yanaongezeka kidogo sana, lakini yanakwenda yana improve kila mwaka. Huyu mtu anarudia ka concept fulani alikasoma darasa lililopita, kanaongezeka kidogo, kanaenda kanaenda kanaenda. Lakini pia inahusisha kuandika, kusahishiwa, kufanya hivyo. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye mentorship ambazo wanajifunza kwa sababu wanajifunza kama wanasikiliza nyimbo. Unakuta mtu amesaini kwenye program yako, umemuingiza, unampatia mafunzo, alafu yeye yale mafunzo anayasikiliza kama anasikiliza nyimbo ya Juma Nature. Anasikiliza tu, imepita, imepita, imepita. No, unatakiwa kuwa na serious note. Una daftari, una notebook, unaandika, unajiuliza maswali, unachukua maamuzi, unatafuta kuuliza maswali kwa vitu ambavyo hujaelewa. Kwa hiyo moja kati ya njia ambayo mimi nimeishuhudia inaleta matokeo makubwa ni kupitia mentorship. Lakini kama hautakuwa na nidhamu ya kujifunza kwenye mentorship, hata leo mkufunzi wako akiwa ni Aliko Dangote, tajiri namba 1 Afrika, haitakusaidia kitu, kwa sababu kuna msemo mmoja wa Kichina unasema mwanafunzi anapokuwa tayari mwalimu anatokea. Elimu haiwezi ikawa na impact kama mwanafunzi hajawa tayari kujifunza. Ndio maana sio watu wote wanaosoma shule wanakuwa wa kwanza darasani. Mwalimu ni yule yule, masomo ni yale yale, vitabu ni vile vile, lakini mwanafunzi mwingine anakuwa namba 1, mwingine anakuwa wa mwisho, kwa sababu mtu unaweza ukamweka darasani, lakini kujifunza ni willingness ya mtu. Kwa hiyo njia ya kwanza inaweza kukusaidia kabisa kupindua meza ni kusign up kwenye mentorship program. Na mimi ningependa sana uweze kuwa kwenye mentorship program yangu. I do believe naweza kukusaidia sana. Njia ya pili ambayo mimi naitumia sana na nimeitumia mno ni kusoma vitabu. Vitabu vinasaidia kinoma noma. Vitabu vinasaidia kuliko kawaida, lakini vitabu pia haviwezi kukusaidia kama utakuwa unasoma kitabu kama gazeti. Ili kitabu kiweze kukusaidia, hautakiwi kukisoma kama unahitaji kukimaliza, unatakiwa kustudy kile kitabu. Make sure unapokuwa unasoma kitabu una peni, una daftari, una notebook, una sehemu ya kuandika. Utajiuliza maswali, utaandika mawazo uliyoyapenda, uta take note, utafanya maamuzi, a lot of stuff. Kama unataka kufanikiwa kwa njia ya kusoma vitabu, usisome kitabu kama gazeti, study hicho kitabu, vitakusaidia sana. Na njia ya mwisho ni kwa kupitia online kama hivi, kuna mafunzo mengi yako YouTube. Naamini zaidi YouTube kuliko Facebook, Instagram na mitandao mingine, kwa sababu kule ni kama vitu vinakuwa short, havijakamilika. Lakini YouTube mkufunzi unakuwa na nafasi ya kushare content ambayo imekamilika, mtu anasikiliza mwanzo mwisho, inaweza ikamfaa. So sehemu nyingine ambayo naiona ni YouTube. You can use YouTube kwa ajili ya kujifunza vitu serious na kuweza kupindua meza kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. I hope utakuwa umepata kitu fulani kikubwa. Kama hakitakusaidia wewe, kitawasaidia rafiki zako, majirani zako au watoto wako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. I wish you the best. Tukutane kwenye session nyingine.